Ndugu yangu, hebu nipe kopi kidogo.
Yeah. Yeah.
Umesema kuna Bahai Bahaula na kuna
Yes. Bahaula.
Bahai Bahaula na kuna Bahaula.
Ah, kuna Bahai na kuna Bahaula ambaye
Ehe, ni vitu viwili tofauti.
Yes, ni vitu kama vile
Bahai tofauti, Bahaula tofauti.
yeah. Ni kama vile kuna Wakristo na Yesu Kristo.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo kuna Ukristo na Yesu Kristo.
Sasa yes.
Sasa kwa mfano, Ukristo ndio Bahaula. Kwa mfano,
Ukristo sio Bahaula. Sasa Ukristo ni kama sasa Ubahai.
Ubahai.
Yes.
Alafu Bahaula
Bahaula sasa ni mwanzilishi kama Yesu Kristo.
Oh.
Yes.
Kwa hivyo mwanzishi wa Bahai ni Bahaula.
Yeah.
Okay.
Yes.
Ni mtume huyo.
Huyo ni mtume.
Ehe.
Yeah.
Hii hatari sana. Hebu tupatie kisa kidogo, story kidogo. Kidogo tu.
Kinaitwa kitabu. Unajua mpaka tujue tunasoma kitabu gani.
Naam.
Kinaitwa Imani ya Bahai ni nini? Ambayo imeanzishwa na Bahaula.
Bahaula.
Inasema katika ukurasa wa kwanza.
Yaani Bahai, Bahai ni dini.
Bahaula.
Bahaula Mwanzilishi.
Mwanzilishi. Anasema katika ukurasa wa kwanza.
Naam.
Japo kitabu kwanza hii katika Kenya Bureau of Standard inafaa ichomwe kwa sababu haijapitia vigezo, ikapimwa, ikatupa mwandishi.
Naam.
Hakuna mwandishi juu.
Aha.
Sasa inasema ukurasa wa kwanza, imani ya Kibahai ni nini?
Naam.
Imani ya Kibahai ni dini ya Mungu iliyoletwa na mtume wake kwa siku za leo. Ni dini ile ile ya Mungu iliyoletwa na Musa, Yesu na wanabii wengine. Lakini habari za Kibahai zinalingana na mahitaji ya kibinadamu ya siku hizi.
Okay.
Watu wa dini zote wanapata katika mafundisho ya Bahaula uanzishaji wa dini ya ulimwengu, dini ambayo inapatana kabisa na hali za sasa.
Naam.
Yani dini ya digital ambayo kwa ukweli inatoa uponyeshaji wa mara moja wa ugonjwa usioponyeka, ambayo inatuliza kila maumivu na inaweka dawa ya kweli inayoharibu nguvu za ugonjwa wa aina yake.
Hatari hiyo.
Hiyo mpokezi wake kutoka kwa mwandishi mtakatifu ya Kibahai.
Kibahai.
Imani ya Kibahai yawatolea nini binadamu? Inapowapumzisha wafuasi wa dini zote za zamani uhai mpya wa kiroho. Inawafanya kitu kimoja katika roho. Inawajaza tumaini jipya na upendo kwa binadamu. Yawatia mwanga mtizamo mpya uonyeshao umoja na ukweli wa imani zao zote. Inawafunulia peupe kituo
Naam.
kitukufu cha mwisho ambacho kimemgoja binadamu. Maana ya neno hili Bahai ni nini? Neno hili Bahai latokana na jina la mwanzilishi wa imani ya Kibahai aitwaye Bahaula.
Naam. Bahaula.
Maana yake Bahaula ni utukufu wa Mungu. Bahai ni mfuasi wa Bahaula. Bahaula ni nani?
Endelea mwalimu.
Kitabu kizuri sana.
Sana.
Ni mwalimu mkubwa wa ulimwengu na mtume wa Mungu kwa wakati huu.
Maanisha bado yuko ni wa digital. Anatimiza unabii wa dini zote zilizopita. Anatuambia kutazamia zizi moja na mchunga mmoja. Inaendelea inasema, ujumbe wa Bahá'u'lláh ni upi?
Naam.
Msingi wa ujumbe wa Bahá'u'lláh ni mmoja wa binadamu, kuungana kwa watu wote, ujamaa, tabaka, mataifa, makabila na dini zote katika moyo wa kuelewana na umoja chini ya uongozi wa Mungu mmoja ambaye sote twamwamini. Bahá'u'lláh amejidhihirisha ili kuelimisha watu wa ulimwengu. Yeye ni mwalimu mkuu wa ulimwengu, hata kwa matajiri au maskini, hata kwa weusi na weupe, au mataifa kutoka mashariki au magharibi, au kaskazini au kusini.
Naam.
Tuachie hapo mwalimu.
Tuachie hapo. Hebu mpe ndugu yangu.
Yes.
Asante sana kwa kutuletea ujumbe ya Bahai Bahá'u'lláh.
Yeah. Bahá'u'lláh. Wachana na Bahai Bahá'u'lláh. Ujumbe ni wa Bahá'u'lláh.
Bahá'u'lláh. Ujumbe wa Bahá'u'lláh Bahai.
Yes. Bahai ni dini.
Oh, Bahai ni dini.
Hiyo ni dini.
Lakini Bahá'u'lláh ni mtume.
Bahá'u'lláh.
Kwa hivyo dini yako ni Bahai.
Yeah.
Hebu mpe huyo kidogo. Mwalimu, nisaidie 72:18 Qur'an.
72:18 Qur'ani inasema kama ilivyoandikwa, na misikiti yote,
Na misikiti yote
ni nyumba za Mwenyezi Mungu.
Ni nyumba za nani?
Mwenyezi Mungu.
Alafu
Haijamaliza. Dini hatari mwalimu. Bahai Bahá'u'lláh inasema kama ilivyoandikwa, na kwa hakika misikiti yote,
Kwa hakika misikiti yote Ni nyumba ya Mwenyezi Mungu.
ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Basi msimwabudu yeyote pamoja na Mwenyezi Mungu.
Basi Tusiabudu yeyote pamoja na nini?
Mwenyezi Mungu.
Hebu mpe. Tunaambiwa na Qur'an Waislamu ya kwamba ukiona msikiti kama ule ni wa Mwenyezi Mungu.
Yes. Yeah.
Pale tukienda tunaabudu Mwenyezi Mungu, tusimwabudu yeyote.
Yeah. Yeyote.
Bahai, ibada yenu mnafanya wapi?
Yeah. Ibada yetu tunafanya kwa tembo. Tembo.
Tembo.
Yes.
Tembo hekalu.
Yeah.
Mnafanya kwa hekalu.
Yeah.
Aha.
Yes.
Sasa mnafanya hekalu.
Yes.
Hekalu zenu zinapatikana wapi? Kwa mfano hapa tuko Malava sub county.
Yeah.
Tembo yenu iko wapi?
Sasa kwa sasa ukienda Malava, unaona kama ushaenda hapo karibu na hiyo hospitali ya Malava ya serikali, kuna dhehebu hapa ambalo tunatumia katika hali yetu ya maombi.
Umesikia kitu nimekuuliza?
Yeah.
Tempo yenu.
Yeah.
Tempo. Tumeambiwa ya kwamba misikiti ni ya Mwenyezi Mungu.
Mungu.
Nikakuuliza ibada yenu mnafanya wapi? Ukaniambia mnaifanya kwenye tembo.
Yeah.
Naona? Katika tempo, nikakuuliza kwa mfano hapa Malava Sub County, Kakamega County, hii tempo yenu iko wapi? Tempo yenu iko wapi?
Kwa sasa tembo haipatikani hata Kakamega County.
Hakuna.
Hakuna.
Kwa hivyo ni kitu kigeni Kakamega County.
Yeah.
Ndio sasa mmeileta.
Ndio sasa imeanza kuingia, lakini watu wakiwa na uelewa zaidi kuhusiana na imani ya Kibahai, sasa pia hiyo tembo inaweza pia ijengwa huko.
Okay.
Yeah.
Sasa nikuulize, hebu mpe kidogo mwalimu, kitabu cha Mathayo 21:12.
21:12 inasema, Yesu akaingia ndani ya hekalu.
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 Akawafukuza wote waliokuwa wakiuza hekaluni.
Yesu akawafukuza wote waliokuwa
Yangu
Imeandikwa ya kwamba hii tembo nyumba yangu Hebu mpe hii tembo yenu
itaitwa nyumba ya sala.
Yes.
na ya Yesu ni kitu kimoja?
Hapana.
Eh?
Hii tembo si kama ile ya Yesu, lakini hii ni ile yenye tunatumia tu kwa hali yetu ya sala, kama unataka kuongea na Mwenyezi.
Kwa hivyo ambia wenyeji wa mji huu wa Sokomoko, hiyo tembo yenu inakaaje? Kwa sababu tembo hekalu ambayo tunajua ni ile ambayo Yesu alienda ndani akapata watu wanafanya biashara, akawafukuza. Baada ya kufukuza, akawaambia hii nyumba itakuwa ni nyumba ya sala, sio nyumba ya biashara tena. Kwa hivyo Yesu aliingia katika jengo ambayo inaitwa tembo na akafukuza watu na akasema itabaki kuwa nyumba ya sala. Sasa hebu tuambie asili, msingi wa tempo wenu inakuwa kuwaje?
Sasa tembo ni nyumba tu, yaani nyumba ambayo imeundwa iko na milango 9.
Iko na nini?
Iko na milango 9.
Hatari.
Na kila mlango unadhihirisha, yani unadhihirisha mtumwa wa Mungu kufikia sasa. Yaani, sasa hiyo tembo Mkristo anaweza akaenda pale akasema sala, Muislamu anaweza akaenda pale akasema sala, Mbahai pia anaweza akaingia pale na kusema sala. Yaani in short inamaanisha dini zote za ulimwengu zinaweza kuingia kwenye hiyo tembo ili kuweza kusema sala.
Ukubwa wake,
Ukubwa wa
wa hiyo tembo, kwa sababu ikipatikana Waislamu, ipatikane Wakristo, ina maana ni jengo. Ukubwa wake, hebu tuambie kwa mfano ukubwa wake.
Tembo ni like for example, ukitaka kujenga tembo ni kama uko na shamba ndogo sana, lazima maybe ukuwe kama eka kama 15 hivi.
Eka 15 wanajenga tembo moja.
Tembo moja.
Hiyo eka kama hiyo sehemu kama hiyo inapatikana wapi katika dunia hii?
Sasa hiyo sehemu ukienda kama ushaifika Matunda ile Soi
Hii matunda ya Moisbury
ya huko Matunda Soi, kuna nyumba imeandikwa Matunda Soi House of Worship. Hiyo ndio tembo.
Ni eka ngapi?
Yeah?
Ni eka ngapi?
Sijakuelewa.
Heka, umesema ni heka, inafaa iwe heka ngapi?
Ni kama ni shamba ya chini sana yafaa ikuwe heka 15.
Kwa hivyo hilo jengo imejengwa size ya heka 15.
Sio size ya heka 15, lakini yenyewe inaweza ni nyumba kama tu vile mmejenga msikiti, lakini kuna shughuli nyingine nyingi ambazo zinaweza kufanyika hapo kwa msikiti. Sio msikiti si mmeweka hapo, lakini kuna nyumba zingine pata kujenga huko nyumba. Sasa pia tembo hujengwa tu hivyo.
Hebu mwalimu mpe huyo 22:77 kitabu cha Qur'an.
22:77 Al-Karim. Inasema baada ya a'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim.
Naam.
Inasema kama ilivyoandikwa.
Naam.
Inasema hivi mwalimu wangu.
Safi. 22:77.
Enyi mlioamini,
Mungu anasema enyi mliamini, salini,
salini, salini, rukuuni,
salini, rukuni na sujuduni
na sujuduni, na mwabuduni Mola wenu.
Tulia. Sisi Waislamu tunaambiwa katika hali ya kusali tusali kwa kurukuu. Kurukuu ni kuinama hivi, kusujudu ni kuweka kichwa chini, tukiabudu Mwenyezi Mungu. Nyinyi munaabudu aje?
Sasa kulingana na imani ya Kibahai, si kila mtu ni kama tu vile mimi vile naweza kuwa nimekaa tu hapa hivi na nione mazingira yanaruhusu mimi kusema sala, basi ninaweza sema sala, lakini Huwezi tu mahali penye kuna kelele.
Kwa mfano, kwa mfano,
Kwa mfano mahali kama kwa msikiti.
Sema hapo tu kwa mfano. Mimi nimekuambia, Qur'an inatuambia, wacha nikuonyeshe. Mimi sitaogopa kukuonyesha. Wanasema tukisali, tusali turukuu. Kurukuu ni kuinama hivi. Alafu kusujudu. Na tunamwomba Mungu. Hii ndio kusali ya Waislamu. Hebu nionyeshe sala yenu ya Kibahai, munasali aje?
Sasa sala yetu ya Kibahai, hatuna saini yoyote ile ya kusujudu au kufanya nini, lakini sisi tunaamini kwamba sala ni mazungumzo na Mwenyezi Mungu.
Hebu kwa mfano.
Sasa huwezi tu sema kwamba lazima tu kuwe na sujudu na kuinuka ndio kuwa unaongea na Mungu.
Kwa mfano, mimi nimekutolea. Sasa hebu kwa mfano tu kidogo. Kwa muktasari tu. Tuelekeze tu kidogo tu. Umejua hapa vile tunazungumza hivi, huenda ukazungumza mpaka upate Wabahai wapatikane hapa.
Yeah.
Sasa kidogo tu unaweza elezea ili huenda ukapata Mubahai mmoja hapa. Sasa nielezee kwa mfano, mnaanzaje sala zenu?
Sasa hapo kwa mfano ndio sijui naweza kuelezea aje.
Kwa mfano, mimi, mfano ndio hii kwanza. Tumeambiwa katika Qur'an, sura ya 22, aya yake ya 77 inasema, salini kwa kurukuu na kwa kusujudu na kumwabudu Mungu. Hii nimekuonyesha practically. Ona? Kwa maneno tunasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Kwa maneno, kwa vitendo umeona. Hebu kwa mfano.
Sasa labda tu unaona kwa mfano tu vile mimi nimekaa hivi. Ninaweza sema sala.
Haya, anza sasa. Watu wasikie.
Niseme sala. Sifa iwe kwako, ee Mungu, utusamehe dhambi zetu, uwe na huruma juu yetu, na utuwezeshe kukurudia wewe. Acha tusitekemee chochote kile kando yako, na utujalie kwa uwezo wako wa nguvu. Hakika wewe u msaada mashakani, ajitoshelezaye mwenyewe.
Umemaliza?
Yeah.
Umemaliza?
Yeah.
Sasa ni hivyo tu.
Ni hivyo tu.
Alafu shughuli imeisha.
Yaani hapo ni kama tu kwa mfano.
Si ndio nimekuambia kwa mfano ni hivyo tu, juu mimi nilikueleza kwa mfano na shughuli ikaisha. Unamaliza hivyo?
Yeah. Yes.
Kwa ishara hakuna, ni kwa maneno tu.
Yeah, ni kwa maneno tu.
Vile umekaa hivyo.
Yeah. Yes.
Sasa huyo Mungu ambao umemtaja, jina lake ni Mungu yupi?
Mungu ambaye nimemtaja ni Mungu yule ambaye anaweza kubadilisha mchana iwe usiku, na akabadilisha usiku iwe mchana. Yes.
Hebu mpe 390 ya Qur'an.
390 Al-Karim. Inasema baada audhu billahi samiul alim minash shaitani rajim.
Naam.
Inasema kama ilivyoandikwa. Inasema hivi.
Naam.
Katika kuumba mbingu na ardhi.
Katika kuumba mbingu na ardhi.
Na mfuatano wa usiku na mchana.
Na mfuatano wa usiku na mchana.
Ziko hoja za kuonyesha uwepo wa Mwenyezi Mungu.
Ziko hoja za kuonyesha uwepo wa Mwenyezi Mungu mmoja Kwa wenye akili.
kwa wenye akili.
Mpe. Huyo ndio Mungu ambao mnaabudu?
Yeah.
Eh?
Yes.
Mpe 17:110 Qur'an.
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu.
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu
kwa jina la Allah.
Mpe. Huyo Mungu anaitwa Allah. Huyo wako anaitwa aje?
Sasa Mungu, sasa ukisema Allah ni vile nyinyi Waislamu mnaita Mungu.
Si ndio sasa tunataka kiubahia bahula munaita aje?
Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu.
Hana jina?
Yeye hana jina.
Hebu mpe 2:42:8 kitabu cha Isaya.
42:8 Isaya. Inasema kama ilivyoandikwa.
Naam.
Ufunuo 11:3, mwalimu inafanya vizuri.
Tutaenda huko.
Inasema Isaya 42 ngapi?
8.
42:8 inasema hivi. Imefika pale inasema, Mimi ni Bwana.
Naam. Mimi Mimi ni Bwana.
Ndio jina langu.
Hebu mpe. Biblia inasema Mungu anasema yeye ni Bwana. Jina lake ni Bwana.
Bwana.
Qurani jina la Mungu ni Allah. Kwa bahula bahia jina la Mungu nani?
Sasa kwa Ubahai,
Kwa Ubahai jina la Mungu nani?
Tunamtambua Mungu kulingana na karakta zake. Kama mwenye rehema, mkamilifu.
Huyu mwenye rehema katika Qurani tumeambiwa ni Allah. Katika Biblia tumeambiwa ni Bwana au Yehova. Nyinyi katika Bahia Bahula anaitwa nani?
Ni Mungu tu.
Hana jina.
Ni Mungu muumba wa dunia.
Kwa hivyo hana jina.
Yeye hana jina.
Kwa hivyo mnaomba Mungu ambaye hana nini?
Jina.
Asiyejulikana.
Mungu asiyejulikana.
Kwa hivyo nyinyi mnaomba Mungu ambaye asiyefanya nini? Unajua maana asiyejulikana? Ina maana Kwa hivyo nyinyi mnaomba Mungu mwenye hayu?
Hayupo. Sasa
unaonaje tukikuelekeza kuabudu Mungu mwenye yupo?
Yes. Sasa mimi
Unaonaje? Kwa sababu umesema kwamba nyinyi Mungu ambao mnamwabudu hayupo. Hayupo. Na katika Biblia tumepata Mungu mwenye anaitwa Bwana, anaitwa Yehova. Katika Qurani tumepata Mungu mwenye anaitwa Allah au Ar-Rahman. Kwako mwana Mungu ambao mnamwabudu ambaye hajulikani, ina maana hayupo. Swali na kuuliza, unaonaje tukikupa Mungu mwenye yupo?
Na naweza kuuliza swali kidogo. Kuna utofauti gani kati wa yule Mungu ambaye unasema wa Biblia na yule Mungu ambaye unasema wa Qur'an?
Utofauti?
Yeah.
Utofauti yenye iko?
Yes.
Hebu nisaidie wakati huyo mwalimu anakuja, Kabla haje, hebu niangalilie kitabu cha Qur'an, wacha akuje ndio nikuonyeshe utofauti.
Yeah.
Naam. Yes. Aya, nisomee kitabu cha Qur'an.
Qur'ani ngapi?
Sura ya 6 aya yake ya 101. 101 sura ya 6.
Sura ya 6 101 Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
inasemaje? Yeye ndiye muumba mbingu ardhi. Mungu ambao sisi tunamwabudu Waislamu ni Mungu mwenye ameumba mbingu na ardhi.
Inamkinikaje awe na mwana?
Inakuwa kwaje huyu Mungu hawe na mtoto
hali hana mke?
Hali hana mke.
Naye ndiye aliyeumba kila kitu.
Mungu ndiye aliyeumba nini?
Kila kitu.
Kila kitu. Endelea.
Sio baadhi ya kazi za,
sio baadhi ya vitu vingine kabisa. Mpe utofauti ambao kunayo kati ya Allah na Yehova au Bwana. Sisi Waislamu, Mungu ambao tunamwabudu ni ambaye ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo katika mbingu na vilivyomo katika ardhi. Lakini Mungu ambaye ako katika Biblia, Wakristo wanaamini ya kwamba huyo Mungu alizaa. Unasikia? Ako na mtoto na huyo mtoto anaitwa Yesu. Sasa utofauti ambao iko kati yetu na Mungu huyu, huyu Mungu anakisia ya kwamba anazaa, lakini Mungu ambao sisi Waislamu tunaabudu, huyo Mungu afanye nini? Hazai. Yeye anaumba. Ona? Yeye anafanya nini? Anaumba. Na ameunda kila kitu na vitu vyote viko mikononi mwa huyo. Ndio sifa, hiyo ndio sifa ya Mungu wa Waislamu. Hebu tuambie sifa ya Mungu wako, sifa yake ni gani?
Hizo sifa zote zenye umesema.
Sasa nakuuliza wewe, sifa ya Mungu wako.
Sasa ni hizo hizo tu zenye umesema.
Kwa hivyo wewe ni Muislamu?
Mimi sio Muislamu, lakini mimi naweza sema yaani Uislamu naweza shiriki nao, Wakristo pia naweza shiriki nao, pia Wabahai naweza shiriki nao.
Kwa hivyo wewe ukienda kwa Wakristo unaamini ya kwamba Mungu ako na mtoto?
Sasa sijaamini kwamba hata kivyangu mimi sijaamini kwamba Mungu ako na mtoto.
Kwa hivyo kwa Ukristo haupo.
Sasa hiyo si Hata kwa wale wenye wanasema
sivyo? Nasema wewe, ina maana kwa Ukristo haupo.
Sasa kulingana na mahitaji ya sasa, kwa Ukristo Siuko sahihi.
haupo. Haya. Haya, katika Uislamu ni Mungu mwenye hazai na ni Mungu mwenye ameumba mbingu na ardhi na ni Mungu mwenye anaunda, anabadilisha usiku kuwa mchana. Na vitu vyote vinamtegemea huyo Mwenyezi Mungu. Wewe unaweza ukamwabudu? Kwa hivyo uko tayari kuabudu huyo Mungu?
Huyo ndio Mungu mwenye mimi naabudu.
Nakuuliza, uko tayari
Sasa kuwa tayari aje sasa?
kumwabudu huyo Mungu?
Huwa namwabudu.
Huwa unamwabudu huyo Mungu?
Huyo Mungu.
Wewe ni Muislamu?
Hapana.
Sasa kama wewe ni Muislamu, unaabuduaje Mungu wa Waislamu na wewe sio Muislamu?
Sasa huyo sio Mungu wa Waislamu. Mungu ni yule Mungu ndiye aliumba Muhammad. Mungu ndiye alimuumba Yesu. Mungu ndiye alimuumba Bahá'u'lláh. Mungu ndiye alimuumba Musa. Sasa haiwezi kuwa ni Mungu wa Waislamu. Huyo ni Mungu na tunasema ni Mungu wa ulimwengu mzima. Muislamu akiwa ndani, Mkristo akiwa ndani.
Mwalimu, huyu ametoa jambo zuri sana. Hebu mpe mwalimu Rajab, hebu fungua Biblia hapo, kitabu cha Qur'an sura ya 37 aya yake ya 102. Nenda direct kwa commentary. Haraka haraka mwalimu, tuokoe muda.
100 na ngapi?
102, nenda commentary 37 102 commentary wa
Hapa hapa tunaonyeshwa mithali bora ya mja kumtii Mola wake na ya mtoto kumtii mzazi mzee wake. Nabii Ibrahimu ameamrishwa kumchinja mtoto wake kwa mkono wake, naye akawa tayari kufuata amri.
Endelea.
Na mtoto akakubali kuchinjwa.
Endelea.
Yani walipokuwa tayari wote wawili kufuata amri ya Mola wao, na Nabii Ibrahimu akamlaza mwanawe ili amchinje. Mwenyezi Mungu
Kuna neno Muhammad hapo chini.
Mtume Muhammad
Hapo Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam ni katika kizazi cha huyu Nabii Ishmaili
na Mtume Muhammad ako katika kizazi cha huyu Nabii Ismaili ambaye
ambaye alitaka kuchinjwa,
alitaka kuchinjwa, kisa
kisa akaokolewa. Na vile vile baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam
Baba yake Mtume Muhammad,
Bwana Abdullah.
Tulia hapo. Baba yake Mtume Muhammad anaitwa nani?
45 Yohana inasema, Filipo akamwona Nathanieli,
Filipo akamwona Nathanieli, akamwambia,
akamwambia, Rabi, tumemwona yule aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii,
tumeona yule aliyeandikwa na Musa katika Taurati na manabii, Yesu,
Yesu, Yesu mwana wa Yusufu.
Mpe. Tumepata Muhammad baba yake ni Abdalla, Yesu baba yake ni Yusufu, Bahaula baba yake nani?
Sasa ukisoma hii kitabu ndio itakupatia historia yote.
Nimekuuliza wewe, baba ya Bahaula nani?
Maybe tukienda kusoma na wewe kitabu moja kwa moja
Ndugu yangu, unaambia watu wa hapa Sokomoko haujui baba ya mtume wako?
Ni namjua.
Nani?
Sasa
Nani?
siwezi mtaja kwa sasa, lakini
Kwa nini? Baba ya Muhammad anaitwa Abdalla. Baba yake Yesu pale katika Biblia anaitwa Yusufu. Bahaula baba yake nani?
Jina lipo, lakini kesho nitakuja na kitabu cha historia ya Bahaula.
Sasa utatafuta jina la baba ya mtume wako kesho.
Si kuna kitabu ambacho hizo vitu zote ziko ndani.
Ndugu yangu, unamaanisha unatembea na mtume usiyejua baba yake mpaka utafute?
Sasa mpaka nitafute.
Baba yake nani?
Niko na kitabu
Nani? Si useme tu, hata kama kitabu hakipo hapa, si useme tu baba yake nani?
yaani ni unajua ni jina la Kiislamu ambalo ni
Tena baba lake ana jina la Kiislamu.
sasa, si ndio nakwambia
Ndugu yangu, wewe ni Muislamu, mtume wako ni Muislamu,
mimi si Muislamu, alitoka katika dini ya Uislamu.
baba yake alikuwa
Sasa ndakuletea jina kesho.
baba ya mtume wako alikuwa nani?
Si hata kama uko na simu waweza.
Nakuuliza, baba ya mtume wako Bahaula alikuwa dini gani?
Yaani alikuwa katika dini ya Uislamu. Yeye alitokea kwa dini ya Uislamu.
Unaonaje ukirudi katika dini ya baba ya mtume wako?
Sasa ni kama unajua hapo ukinifikisha hapo.
Umejua watu wanakusikiza. Jambo la kwanza, wewe uko na mtume ambao haujui baba yake.
Yeah.
Tukifuatilia tena, unatuambia mtume wako baba yake alikuwa ni Muislamu, alikuwa ni Muislamu.
Yeah.
Na hapo umesema unaabudu Mungu wa baba wa mtume wako. Mbona unaonaje ukiingia katika dini ya baba ya mtume wako?
Yeah.
Uko tayari?
Hapana.
Umekataa?
Yeah. Kwa sababu ni kama naweza chukulia kwa mfano mtu akifika class 3 na unamwambia rudi class 2, ni vipi atakubali?
Hawezi akafanya nini?
Atakubali.
Kwa
Kwa sababu kila mtu
hivyo baba ya mtume wako alikuwa class 1.
Alikuwa yeah,
Class 1. Alafu wewe na mtume wako umeingia class 2.
class 2.
Hii hatari sana.
Yani hatari, lakini utaielewa tu.
Nitaielewa.
Na
Umejua vile tunaongea hivi ndio naielewa. Umejua mimi tangu nianze kuhubiri sijawahi kutana na mtu wa dhehebu lako ni Ubahai.
Ubahai.
Na sijawahi jua ya kwamba Bahaula ni mtu na kitu yenye imenifunua macho tena na kichwa leo, nikajua ya kwamba kumbe baba ya Bahaula alikuwa Muislamu.
Mtumwa. Yeah. Yeah. Hata hiyo Yesu
Alikuwa Muislamu.
alikuwa Muislamu
Ina maana Bahaula alihasi dini ya Kiislamu.
ya Kiislamu,
Alihasi dini ya nini?
ya Kiislamu.
Dini ya Kiislamu.
Na nikikuuliza hivi, katika Ukristo baba ya Yesu alikuwa wa dini gani?
Sasa wacha nikupatie kijana mdogo ili akuambie Yesu alikuwa kwa dini gani, sivyo?
Ndugu yetu ako na mambo mengi, lakini kwa sababu ya muda sijui kama muda utaruhusu. Sasa mimi nitasoma kitabu chake ambacho amenionyesha hapa, ameandika Ukristo Kwamba umeanzishwa na Yesu.
Yeah.
Si ni kweli? Hicho kitabu chako kinasema hivyo.
Yeah.
Kwamba Ukristo umeanzishwa na nani?
Na Yesu.
Lakini jina Ukristo hata ukimulika na tochi utafute ndani ya Biblia huwezi pata kwamba kuna jina Ukristo ndani ya Biblia, hakuna. Hiyo iko midomoni mwa watu, lakini kwenye maandiko, kitu cha kwanza, Ukristo hakuna, bali kuna Kristo, na Kristo ni jina la Yesu, sio dini. Unanielewa eh? Eh?
Yes.
Kristo ni jina la mtu, sio dini. Sasa dini ya Kristo, wacha nikuonyeshe haraka haraka, alafu tukutane kesho, si ni sawa?
Yeah.
Kesho utakuwa saa ngapi?
Na ukuwa unaniambia ukweli, kwa sababu ukinidanganya sitakubaliana nayo bado.
Oh, kwani katika Ubahai mnatumia kitabu gani katika imani yenu?
Yeah. Yes. Tunatumia
Kati ya Qur'ani na Biblia mnatumia nini?
Hatutumii kati ya hizo.
Hii kitabu chako kimenukuu Biblia, ni kweli ni uongo?
Ni kwa sababu
Ngoja kwanza, hiki kitabu kimenukuu Biblia, sijakipitia chote, lakini kwa uchache nimeona kimenukuu maandiko ya Biblia. Nasema ukweli, nasema uongo?
Uongo.
Nasema uongo?
Yeah.
Kuna hapa imenukuu Yeremia 49:37. Yaani uko na kitabu lakini usomi. Imenukuu kitabu cha Yeremia 49:37. Ilikuwa na maana gani? Hata hii imenukuu Biblia. Sasa nikuulize, wakati hivi vitabu vyako vinazungumzia Biblia, vinaizungumzia Biblia kwa mithali ya kweli ama ya uongo?
Hizo vitabu hazizungumzii Biblia.
Yeremia kama Yeremia, kitabu cha Yeremia tunakipata wapi?
Ni kwa Biblia, lakini
Kwa Biblia. Sasa lakini hapo kama hichi kitabu chako kimenukuu Yeremia, ina maana kimetoa kwenye Biblia, kweli uongo?
Hapo unaweza kuwa unasema ukweli kwa sababu
Sisemi ukweli, nimesoma hapa kwa kitabu chako na naenda kupitia leo usiku ndio nipate imani yako vizuri, tuzungumze kwa kuelewana, si ni kweli? Sasa hivi vitabu vyako vimenukuu kitabu cha Biblia, ndio nataka kujua kimenukuu kwa misingi ya kweli ama ya uongo?
Ya kweli.
Ya kweli, si sawa? Sasa hiyo Biblia ya kweli ambacho kitabu chako kimenukuu, ndio nataka nikutolee dini ya Yesu. Unakubali, unakataa?
Nakubali.
Haya, weka Biblia kwenye meza, msomaji. Weka Biblia kwenye meza. Unajua kama kitu cha kweli, kubali tu ni ukweli, usigoroge. Maanake hivi vitabu vyako vimenukuu Biblia, na kama mtume wako amenukuu Biblia, ina maana anakubaliana na Biblia. Kumbe kuna mahali Biblia inasema kweli. Sasa mpe huyu tusome Biblia. Nisaidie 16:4 Luka. Mpe mwalimu alikuwa haraka haraka. 16:4 Luka inasemaje?
Luka 4:16.
4:16 inasemaje?
Inasema, akaenda Nazareti.
Yesu akaenda Nazareti.
Hapo alipolelewa.
Hapo alipolelewa.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Haya, mpe maike. Kumbe desturi ya Yesu ilikuwa anaingia katika jengo linaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Sasa mimi nataka nikuulize swali, si ni kweli? Unajua maana ya sinagogi?
Hapana.
Sio Biblia ituambie maana ya sinagogi? Mpe huyo asome. Fungua ukurasa wa 1229 huko nyuma ya Biblia. Fanya haraka tufunge mkutano, muda umetupa kisogo.
Inamaanisha sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Haya, mpe maiki. Kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Waandishi walioandika Biblia ambaye mtume wako amenukuu wanatuambia sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Yesu alikuwa anaingia katika jengo liitwalo sinagogi, si ni sawa? Ambayo ni nini?
Msikiti.
Sasa wewe umesema unasali katika jengo gani?
Tembo.
Tembo. Ukimwona mtu anaenda katika tembo kama wewe, dini gani?
Ubahai.
Bahai. Ukimwona mtu anaenda kanisani, dini gani?
Ukristo.
Ukimwona mtu anaenda msikitini, dini gani?
Uislamu.
Yesu alikuwa anaenda wapi?
Sasa Yesu ndiye alikuja na dini ya Ukristo.
Kulingana na kitabu chako, lakini sio maandiko. Mimi nakubaliana na kitabu chako, lakini sio maandiko.
Unajua Ukristo,
Alafu tena usomi, kwa sababu kimesema dini ya Ukristo imeanza mwaka mmoja baada ya kufa Yesu. Ina maana yameondoka Yesu haijakuwepo. Kitabu chako hiki ndio kinasema. Yaani dakika 2 tu mimi nimekielewa hata kuliko wewe. Sasa Yesu tunaambiwa alikuwa anaingia katika sinagogi. Sinagogi Biblia inatuambia ni msikiti, si ni sawa? Ukiona mtu anaenda msikitini dini gani?
Ya Uislamu.
Yesu kuingia msikitini alikuwa dini gani?
Alikuwa Muislamu.
Sasa si tumemaliza. Sasa tena kwa Ukristo unampelekaje ndugu yangu? Yesu alikuwa Muislamu. Ndio maana baba yake Yusufu, Yusufu jina la Kiislamu. Baba yake Yusufu jina la Kiislamu. Mama yake Mariamu jina la Kiislamu. Sasa wewe kesho kuja mapema. Saa 8 sisi huwa tuko hapa. Na tutajifunza mengi. Kwa hivyo Yesu kwenye Ukristo, kumpeleka kwa Ukristo ni kumuonea. Yesu kumpeleka kwa Ubahai ni kumuonea. Kumleta msikitini unampa haki yake. Kesho utakuwa hapo saa ngapi?
By saa 8.
By saa 8. Haya, kuja saa 8 mapema, tutazidi kujifunza.
Lakini nakuomba upitie hiyo kitabu yote.
Hii naenda kusoma hii kurasa 2. Unaona hii kichwa hii? Angalia hiyo sanduku. Umeiona? Ina vitabu vingapi? Havina hesabu, si ni kweli? Vyote viko hapa. Sasa hii kidogo iweze nishinda, si sawa? Tutasoma alafu tutajadiliana kesho. Haya, tukutane kesho majaliwa. Unaweza omba kwa misingi ya dini yako tufunge mkutano?
Naweza omba.
Haya, simama uombe, ama unaomba kama uko kwa staili gani?
Bado hata nikisimama
Ama ulale? Kulala hapana. Haya, omba.
Sifa iwe kwako ewe Bwana, utusamehe dhambi zetu, uwe na huruma juu yetu, na utuwezeshe kukurudia wewe. Acha tusitegemee chochote kile kando yako, na utujalie kwa njia yako ya ukarimu yale uyapendayo, uyatakayo na yakustahilio kabisa wewe. Takasa daraja la wale ambao kwa hakika wameamini, na uwasamehe kwa msamaha wako wa neema. Hakika wewe u msaada mashakani, ajitoshelezaye mwenyewe. Bahai.
Maliza, unatuambia.
Nimemaliza.
Au umemaliza? Haya, pia sisi tutaomba, kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema kuna maombi mengine. Unaona hii waya ya stima yanabaki tu hapo yanarudi. Ukiomba kwa Bahai yanabaki tu hapo yanarudi, bi maana hayapiti. Sasa tutaomba kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Mwenyezi Mungu ambaye anatoa riziki, tunakuomba kwa ajili ya leo Mwenyezi Mungu utujalie sisi viumbe vyako tunapofunga mkutano huu kesho, tujalie uzima, utupe afya, utujalie siha njema, ili na kesho tuweze kukutana katika viwanja hivi. Ya Allah, tunakuomba wote ambao wanausikia mkutano huu, weka fahamu zao pamoja nasi, ili tunapofundisha waweze kuelewa ni kitu gani ambacho tunafundisha, na Mungu wafungue akili zao ili waweze kuelewa, na ujalie nia zao ili ziwe nia njema na iwe ni uongofu wao kuingia katika Uislamu. Mwenyezi Mungu, yeyote mwenye maradhi kati yetu tunakuomba muondoshee maradhi yake. Yeyote wa katika soko hili tunaombea amani na tunaombea biashara. Yeyote mwenye biashara, Mwenyezi Mungu amuongezee biashara yake. Yeyote ambaye anauza omena, labda ni korokoro moja, Mungu kesho mzidishie ziwe mbili. Yeye mwenye kuleta sukuma, Mungu kesho mjalie akalete omena.
Amen.
Mwenye omena Mungu akamjalie akalete samaki.
Amen.
Mwenye duka dogo Mwenyezi Mungu amfungulie supermarket.
Amen.
Na wale ndugu zetu ambao tunashiriki nao, Mwenyezi Mungu tunakuomba uwape amani na uwajalie afya njema ya Allah.
Amen.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.
Naona hiyo maombi yanaenda.